Kazi ya Deputy President ni ya kuchunga taifa na kusaidiana na viongozi wale wengine wadogo kwa wakubwa, ili wananchi wapate manufaa, sio kubwekabweka na kuzurura na kuleta fujo na kuleta ukabila. Ukiulizwa one term, Kasongo, Ruto must go. Sisi ukisikia wananchi wanasema Ruto two term, sio bure hiyo. Ukisikia two term sio maneno bure. Ukisikia two term wanasema zile barabara zimejengwa ziongezeke zaidi, hiyo ndio two term. Ukisikia two term, ile fish landing site imejengwa iongezwe maradufu, two term. Hiyo pesa ya stima imetolewa iongezwe maradufu, two term. Wale wananchi milioni 24 wamejisajili kwa SHA waongezeke wafike 55 million, two term. Tuendelee tusiendelee? Hiyo two term ni kazi zaidi. Ile kazi imefanywa ifanywe zaidi. Ile stima imeletwa iongezeke. Barabara zilizojengwa zijengwe zaidi. Mahospitali yaliyojengwa yajengwe zaidi. Hiyo ndio two term. Bas, kwa hivyo
Amsaidie rais asimsaidie? Si mnamjua Rais William Ruto? Si sasa ako na naibu wa rais ambaye sio mkabila, ambaye sio mtu wa hasira, ambaye sio mtu wa chuki, sio mtu wa uchochezi, ni mtu wa maendeleo, ni mtu wa empowerment, mtu ya kusongesha stima, kusongesha barabara ya Salagate, kusongesha affordable housing, kusongesha SHA ili wananchi wapate huduma ya afya. Hayo ndiyo mambo sisi tunawaambia tukiwa pande timu ya William Ruto na Profesa Kindiki na Mung'aro na Mama Amina. Tuunde Kenya moja ya kuunganisha watu, sio wale wengine ambao mambo yao ni siasa za chuki, siasa za ukabila, siasa za uchochezi na siasa ambazo hazimnufai mkazi wa Kilifi ama hata hapa Malindi. Kweli si kweli? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee. Tumkaribishe naibu wa rais. Tumkaribishe naibu wa rais.
Sisi kama kaunti na serikali ya kitaifa. Unajua mimi niko na bajeti ya kaunti na kuna bajeti ambayo serikali ya kitaifa inapata ambayo inasukuma mambo yetu ya kazi hapo. Ndio maana saa hii mtaona hapa Baolala tumeanza kupanua hospitali ya Baolala, inafanywa na kaunti. Juzi nilipata milioni 300 kuongeza mradi wangu wa pale Kaloleni wa St. Luke's Hospital kupitia kwa rais, ambayo ni pesa zilipatikana kama mchango wa serikali ya Uchina. Kama hatufanyi kazi na serikali, hii vitu yote hatutaiona.
Mwambie Kindiki nani Riggy G ya kwamba awali wabunge wengi wa Kenya Kwanza walikuwa hawakutaki wewe Riggy G, walikuwa wanamtaka Profesa Kithure Kindiki. Kwa hivyo wewe umetimuliwa kwa sababu Mungu mwenyewe pia hakupenda. Hiyo riziki ilikuwa si yako, hiyo riziki ilikuwa ni ya Profesa Kithure. Hivi sasa riziki Mungu ameijalia imerudi kwa mwenyewe, ama sivyo hivyo? Ndivyo ama sivyo, kina mama? Na wale wanaume wanaozunguka kila mahali kumkashifu Deputy President, oh Kindiki hivi, oh Kindiki hivi, oh Kindiki hivi. Wanaume, tafuteni shughuli mfanye.
Haya, haya, haya. Hii ni kali kweli eh?
Shika ndio hiyo.
Nani? Haya.
Aje. Tusindikize wewe mungwana jamani. Osoro mambo bado. Wacha tuite kule Likuyani kutoka magharibi. Mnataka kusikia?
Yeah.
Yeye amerembeka mnono. Hivi hapi? Haya, haya. Wamama oye! Ako sawa si sawa? Aendelee asiendelee? Apatiwe ngapi? Apewe vitatu. Huyu mnampenda, anaitwa Owen, anaitwa Owen mama. Haya.